Jibu ya Musa, Mungu yuko kazini kumwokoa mwanadamu aombaye mcha Mungu. Kwa hivyo Mungu humwokoa mcha Mungu, na mcha Mungu ni mtu wa maombi. Kwa hivyo tunapoomba ni ishara na ushahidi kwamba sisi ni marafiki wa Mungu. Sasa marafiki wa Mungu Israeli waliweza kuamua katika shida waombe. Sasa walipoomba, Mungu akaambia Musa, kitabu cha Mwanzo, natumia kitabu cha Kutoka sura ya 3 kifungu cha kwanza hadi 6, kwamba Musa alipokuwa anachunga mifugo wa baba mkwe Yethro, katika hali ya kulenga kitu fulani, usifunjike funjike moyo ovyo ovyo kwa sababu ya changamoto ambazo zinakukumba. Changamoto hizo zinakuwa aina ya training ya kutengeneza mashujaa, kwa sababu hakuna shujaa pasipo alama. Na hizo alama ni ushahidi na ushuhuda kwamba wewe sio mtu aina ya watermelon. Ana mapungufu. Sasa alipoangalia hakuelewa. Ana mapungufu. Sasa alipoangalia hakuelewa. Yote huu ni mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akashukuru na akawapa wafuasi wakisema, "Mnywe hiki damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi."
Unitie moyo wa kupenda sana vile ulivyonipenda. Amina.
Unyenyekevu
wangu umenifumba katika sakramenti ya Ekaristi, kwa sababu kufika kwako mbinguni na kukuona milele. Amina.
Upendo.
Tazama Mwana Kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu, heri yao walioalikwa kwenye.
Stahili kupokea, tafadhali tuendelee na
Salama na kuwakinga na madhara yote kwa mwaka mzima.
Amina.
Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini, utulivu katika upendo, na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo. Awafanikishe na kuwapa katika uzima wa milele. Amina.
Amina.
Mungu Mwenyezi, Kenneth, umtunze, uikamilishe mbele, nyuma na upande upande, juu yake na chini yake.
Jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi.
Aiwe. Otaka Wambulwa mwana wa binadi khukholera. Mwana wa mare munyanga ya mabaza wena.
Amani awabariki sana. Ile vita na ile mambo mlipitia, mkirudi kwenu, yule alikuwa na ng'ombe iko mimba atapata.
Kule najiita mbuzi ya town. Luketelo, congrats. Ulitoka mbali, my friend. It will be well. Thank you.
Kwa huyo head teacher anachukua pesa. Na aliharibu mambo ya games. Ameharibu walimu wa games sana. Bibindu byewe bye khubukula chisilingi khwama Nairobi nalia. Kho yamanya.
Chama. Shikana msaidie walimu. Ndugu NEC, kuja hapa.
Wateka kimilimo. Papa MCA wase, gavana Wangamati. Papa khusi baleke niko wakhola. Omundu kakhapinga sanyala ta. Wele kakhubikhila sila busa. Ese papa musimenye ndi asante, niko mwakholile. Lukali lwa balimu banenye mubalola busa, balimu ne mulembe. Mulembe balimu. Mulembe bana bange. Papa namusima. Enywe bana bangufu. Mukhola likhuwa semwilanga enyuma ta. Papa namusima sana. Mukhole muryo mala mumutile mumala. Mumukerekere nga akenda. Niye amyukhile mukerekere. Mala mumenye naye mwa baba ali mukasi. Papa mukesye kala. Bali enene eli ngengo. Muyile kimilimo chali. Olekhe wenye yosi sitoyo omukendele omwana wa Mboka alole babandi nibo bakhuloma bano. Asante. Wangamati nende babandi asante. Wamboka papa Wele akhwe chikhabi.
Kwa kunipa nafasi. Mimi niliomba hii nafasi kwa miaka mingi, na najua Mungu kupitia kwenu amenipa hii nafasi, na najua I will not disappoint you. I'm sure for the few months I've been in office, mumeona matunda. Mumeona, hamjaona walimu? Na nataka kuhakikishia kwamba mimi nitafanya kazi pamoja na the BEC, wale ambao hata hawakunisupport na wale ambao walinisupport. I'm already working very well, Brother National Chairman, Brother Mandela, maybe I want the national chairman to take this message to Nairobi. I'm working very well with the whole entire BEC.
Although you know, when you have forced marriage, sometimes it takes time for them to accept to give. But I know in forced marriage, we also have children. Yes. And I'm sure the branch is realizing already fruits from our forced marriage with some of them. And some of them have accepted to fully even get marriage certificates with me, and then we move forward. In this particular case, I want to say thank you very much, all of you, and I want to say that when we work together, it's to the benefit of the teachers, not Luketelo as an executive secretary. So let us work together and make sure the teachers benefit to the fullest, because our aim is to serve teachers. I want to say that as a branch, we have moved forward since I took over this office. I've made sure that we work with all stakeholders. I've already met leaders across the branch in different teacher organizations. I've already met leaders in Ng'arisha, and we have discussed the issues that are affecting teachers. When I came in, there were issues which were very pertinent issues, and I want to report that they are really ready to listen, and we are working well. I'm sure that very soon, and already in some sections, we are realizing fruits of our talks with these particular leaders. I've already engaged the leaders in the BBS who are present in this city. When I took over this office, I remember in the BBS, I had negative 27 million shillings in terms of retiree refund shares. I also had on the BBS account, I had negative 2 shillings, which means it was a dormant account. I've already activated the account and made sure the account is working. We have opened a paybill in a cooperative bank, and all payments concerning the bus are paid direct to the paybill. And the money already is now, we are realizing good money on the account. I'm sure at the end of this year, members will get bus dividends, something which has never happened in the history of this branch. And that is why they said a change is as good as what? Arrest. I want to thank you teachers for realizing that and embracing change in our last by-election. Already my brother who was there could still be talking of status quo, which means their bus could still be stolen. When I entered the office, I remember the bus was also stolen. I've already made sure it has now an insurance and I put new tires. It can now move across the country without any hitches. Recently it was in Mwingi and it came back without any hitches. So I want to tell you that I'm ready to serve and I'm equal to the task. Anybody who is ready to take my position, ajipange vizuri, because I'm not going to campaign next time. My work will campaign on for myself, isn't it? My scorecard will speak louder than my words. And already you can see what I'm doing. I want to tell you, colleagues, that realizing that, we have also made sure that we want to engage other stakeholders, including the MPs here, so that we move away from the KNUT office. We want to build our own offices, move away from rental offices, but already plans are there to shift to underground offices anytime soon, so that teachers can be served, especially teachers living with disabilities. I want to assure you that we want to serve you when you are on the ground floor. Third floor is not possible, isn't it? And it's actually not friendly to serve teachers at that particular level.
Atufanyie kazi. Vile anasukuma, sisi watu wa Bulapia tuko nyuma tumsaidie, sivyo? Yes. Saa hii kwenye kumsukuma, sasa kumsukuma, sasa kumsukuma, kana arakhirwe, na mwe na arura khureta khwingira, sasa kari. Lakini saa hii tunasukuma yeye. Kwa hivyo mbarikiwe sana.